Nilimfumania mdogo wangu akifanya mapenzi na mume wangu. Wakaona haitoshi, wakaamua kunifukuza kabisa. Msikilizaji, wahenga walishasema mfadhili mbuzi labda utakula mchuzi. Binadamu ana maudhi sana. Mimi nilikuwa naona kama ni misemo tu ya kufikirika, lakini sasa yamenikuta. Ama kweli ni bora ukutane na simba jike porini akiwa kashiba. Huyu anaweza kukuacha uende zako, lakini sio hawa binadamu ambao ni nyoka kabisa. Pale utakapokutana naye lazima tu akuachie sumu ili udhurike au upate madhara makubwa zaidi. Hivi ingekuwa ni wewe msikilizaji wangu, ungefanya nini pale tu kipindi ambapo unakuta mdogo wako uliyempambania kwa kujitoa kwa hali na mali kwa ajili yake, alafu ukute amelala na mume wako, na sio mdogo wako tu kwamba labda mmetoka kijiji kimoja, kwamba mlikuwa majirani, lakini huyu ni mdogo wako wa damu kabisa, toka nitoke. Hebu niambie, wewe ungefanya nini? Karibu msikilizaji katika simulizi hii inayoitwa Usaliti wa Mdogo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Innocent Simon Ngogo ambaye anapatikana kwa WhatsApp namba 0683 24 49 01 au unaweza kupiga simu namba 0620 24 07 12. Msimulizi wako ni mimi Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imadeboss_tz. Karibu. Ni kwa muda mwingi sana hivi vitu viwili vimekuwa vikinisumbua sana akilini mwangu na kunifanya nikose usingizi kabisa. Kitu cha kwanza, mimi ni mwanamke ambaye nipo kwenye ndoa kwa miaka 6 sasa. Toka nimeolewa sijawahi kufanikiwa kupata ujauzito hata kwa bahati mbaya. Yaani ile hata kuingia na kutoka kwa bahati mbaya haijawahi kutokea. Mimi na mume wangu Aidan tumefanya vipimo mbalimbali ili kujua nini shida, lakini cha ajabu hakuna mtu aliyekuwa na tatizo. Nimehudhuria maombi mbalimbali na kunywa madawa ya kila aina, madawa ya asili mbalimbali, lakini sikufanikiwa. Haikuishia hapo, nimeshakunywa maji yanayoitwa ya upako niliyopewa na manabii mbalimbali, lakini bado niliambulia patupu. Pia nilienda kwa wataalamu mbalimbali kwa siri bila mume wangu kujua, ili tu nimletee mtoto, lakini wapi. Niliisha kutwanga maji kwenye kinu, msikilizaji. Ni jambo ambalo linaniuma sana kwa kweli. Kuna marafiki zangu ambao niliwatangulia kuolewa, yani wengine wameolewa juzi tu, na ndani ya miaka 3 tu wengine wameshaanza kutafuta watoto wa pili, lakini mimi bado sina mtoto hata wa kusingiziwa. Watu walianza kututeta mimi na mume wangu. Wengine walisema kama mimi ni mgumba, na wengine kwa kumsema mume wangu bunduki yake haitoi risasi, yani inatoa povu tu. Kwa pamoja hatukujua kwamba shida ni kitu gani. Kwenye nyumba yangu hakuna njaa, yani upande wa uchumi Mungu alitubariki sana. Mashallah, yani napata kila kitu, lakini kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kinanitesa mimi ni mtoto. Mume wangu ni mfanyabiashara mkubwa sana wa magari, na mimi pia nina duka kubwa la vipodozi ambalo liko karibu na nyumbani, ambalo nilikuwa na hakikisha nalisimamia ili kuendeleza biashara yangu. Biashara iliyokuwa inakwenda vizuri kabisa. Lakini nikikumbuka sina mtoto, Machozi yalikuwa yananitoka, roho ilikuwa inaniuma kiukweli. Yani ni jambo ambalo kwa muda sasa linanitafuna ndani kwa ndani. Lakini pamoja na yote bado mume wangu Aidan alikuwa hajali wala hazingatii. Yani mimi ndo nilikuwa najaribu kuhangaika huku na kule. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalonisumbua ni huyu mdogo wangu wa kike ninayekaa naye kwangu, anaitwa Linda. Linda ni mdogo wangu niliyekuwa nampenda sana, na nilikuwa nakaa naye hapa nyumbani toka nimeolewa. Na hii ni kwa sababu wazazi wetu walituacha katika umri mdogo sana. Kwa hiyo kama dada niliamua kuchukua jukumu la kumlea mdogo wangu. Na kipindi nilipoolewa bado alikuwa anasoma, na mpaka sasa yupo chuo, na chuo anasoma kipo karibu kabisa na nyumbani kwetu, na yeye yupo mwaka wa 3 kwa sasa. Ana miaka 20. Kwa muonekano alikuwa ni mstaarabu na mnyenyekevu sana kwangu. Yaani alikuwa ananiheshimu kiasi kwamba niliamini hawezi kunifanyia ubaya wowote. Na hii ni kwa kadri ambavyo wazazi wetu walivyotulea katika maadili iliyokuwa mema. Lakini kwa mume wangu haikuwa hivyo. Yaani alikuwa hampendi mdogo wangu. Pindi alipomuona alimfananisha na mbwa. Yaani kila muda alikuwa anamfokea kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa havina hata msingi wowote. Mimi nilikuwa nashangaa sana, mbona mdogo wangu Linda hana makosa yoyote? Kwa nini mume wangu anapenda kumfokea fokea hovyo? Ilifikia hatua mpaka ya kumwambia kwamba tutaachana kama ataendelea kumnyanyapaa mdogo wangu. Mdogo wangu ndio kila kitu kwangu. Yaani nilikuwa nampenda kupita maelezo, na siwezi nikaruhusu hata siku moja kushuhudia mdogo wangu akinyanyasika mimi nikiwa nipo. Mimi ndiye ndugu niliyekuwa naye na tumehangaika wote toka udogoni. Kwa pamoja tumehangaika kwa kupanda milima na mabonde mpaka tumefikia hapa. Wazazi wetu walituacha tangu tukiwa wadogo. Tulikuwa tunahangaika kupambania matumbo yetu yapate chochote kitu. Yaani hatukuwahi kukoseana heshima hata mara moja. Nilikutana na mume wangu na kuolewa nikiwa bikira, yani sikuwahi kukutana na mwanamume yeyote. Na mdogo wangu pia nilikuwa nina uhakika bado alikuwa hajawahi kukutana na mwanaume yeyote mpaka sasa. Basi mume wangu alipunguza kidogo ile tabia ya kumhadaa mdogo wangu, lakini muda ulivyozidi kusogea alianza tena visa vyake kwa mdogo wangu. Linda alikuwa anajua kabisa kwamba mume wangu hampendi. Aliamua kuvumilia tu na kumpuuzia. Yaani hili jambo lilikuwa linaniumiza mimi zaidi kuliko hata Linda yeye mwenyewe. Linda, hili jambo linanikwaza kwa kweli. Mbona mume wangu mwanzo alikuwa anakupenda sana? Kwa nini ghafla amekuwa mbogo na kuanza kukuchukia bila hata sababu za msingi? Mimi inaniumiza sana mdogo wangu. Niliamua kuongea siku hiyo. Ah, wala hata usijali dada yangu. Ni hali ya kawaida tu. Maisha yanabadilika, watu hawatabiriki bwana. Wenyewe wanasema kama hakuna anayekuchukia basi hata upendo wa kweli huwezi kuupata. Linda aliongea. Akaendelea kusisitiza ya kwamba wala hata isikusumbue kuhusu mume wako. Sawa dada yangu, mimi niko sawa na nitavumilia hili kwa sababu ni sehemu ya maisha. Linda aliongeza kusema huku akitia huruma sana. Linda, mimi sipendi jinsi unavyofokewa hovyo kila muda. Yaani utadhani wewe ni mtoto. Unajua wewe ni msichana mwenye hekima, Mungu kakukuza vizuri. Kwa nini ufanywe kama vile mtumwa?
Wewe ni damu yangu. Na kama alipenda boga inabidi apende na ua lake. Mimi sipendi bwana. Kwa nini unyanyasike mdogo wangu? Nahisi inabidi tutafute nyumba ili niweze kukupangia uanze kukaa mwenyewe. Niliongeza kusema hayo, lakini Linda alikataa kata kata, tena kwa haraka iwezekanavyo. Hapana, hapana dada. Kwa nini ufanye hivyo? Haitakiwi ufanye hivyo hata kidogo. Mimi nilishakwambia nipo hapa na nipo sawa. Haitakiwi upoteze hela zako ambazo tungefanya mambo mengine dada. Mume wako ana haki ya kufanya chochote. Kwanza hata hivyo niko kwenye nyumba yake na yeye ndo anayelipa ada. Kwa hiyo ni haki yake kufanya hivyo. Naomba dada usijisumbue kufanya hivi tafadhali. Nakuomba sana dada yangu. Please dada, just calm down. Jambo muhimu tunalotakiwa kuangalia kwa sasa hivi au kuhangaika nalo kwa sasa ni kuhangaika kujua namna ya swala la wewe kupata mtoto. Sawa dada yangu? Linda aliongeza kusema huku akinishika mkono. Niliitikia kwa kutikisa kichwa. Sawa, kama ni wewe umeamua hivyo, basi hakuna shida mdogo wangu. Njia pekee ninayotegemea mimi kupata mtoto ni Mungu mwenyewe. Nimezunguka vya kutosha mahospitali pamoja na maombi mbalimbali kanisani, lakini bado sijapata suluhisho. Naamini wakati wa Mungu ukifika na mimi nitapata mtoto. Niliongea na Linda, alikubali na kutikisa kichwa kwa kuashiria kwamba yuko pamoja na mimi. Amen. Amen, aliitikia. Hebu ngoja nikuandalie wali nazi pamoja na samaki. Kwa jinsi ninavyokuona unaonekana kabisa hujala chochote. Niliongea na kuingia jikoni. Asante sana dada Jane. Ni mtamu. Unajua kupika dada yangu? Linda aliongea taratibu kabisa. Basi na mimi niliondoka huku nikiwa nasikitika sana na kumwonea huruma mdogo wangu. Siku iliyofuata nilikuwa nimesahau kitabu changu cha mahesabu na chenchi zangu za kuwapa wateja wangu nyumbani. Niliamua kuchukua simu na kumpigia Linda aniletee, lakini simu iliita muda mrefu sana bila kupokelewa. Niliwaza labda niende nyumbani mwenyewe nikimbie haraka na kuchukua, kwa maana hii ilikuwa ni siku nzuri sana dukani kwangu. Kuna mteja wangu mkubwa sana alikuwa amekuja siku hii ya leo na kununua mzigo wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima niandike hesabu ya vitu na niweze kuhifadhi kumbukumbu katika hicho kitabu. Unajua, nilimpigia sana Linda kwa mara nyingine ili tukutane njiani anipe kitabu au aje akae dukani kipindi ambacho mimi naelekea nyumbani. Kwa maana huyu dada amenisaidia sana hapa dukani na huwa simuamini kumwacha peke yake. Huwezi ukamwamini tu msikilizaji kwamba mteja hata kama ni wa muda mrefu ukamwacha dukani na ukaacha duka peke yake kwenda kutoka kufuata kitu. Lazima uwe na mwenyeji wako. Basi kwa kupiga simu mara zote bado simu haikupokelewa. Baada ya kufunga hesabu na mteja wangu, niliamua kutoka dukani na kukimbia haraka kuelekea nyumbani ili niweke mambo sawa. Ilikuwa ni mida saa 6 mchana. Kwa kuwa duka alipo mbali na nyumbani kwangu, niliondoka na kufuata vitu nilivyovisahau. Nilifika ndani ya nyumba yangu na kuanza kupanda ngazi. Kadri nilivyokuwa nasogea, nilisikia sauti ya mume wangu Aidan pamoja na mdogo wangu Linda wakicheka kwa sauti. Hivi Ni kweli au naota? Nilijiuliza mwenyewe huku nina furaha kweli kweli kwamba mume wangu amebadilika ghafla na kuanza kuelewana na mdogo wangu. Na kwa nini muda huu mume wangu yupo nyumbani? Nilijiuliza. Wewe ni mtamu sana mpenzi wangu, nilimsikia Linda akimwambia mume wangu. Mimi nikashika kitasa cha mlango na kufungua kwa pamoja. Unajua walishtuka na kukaa kimya kama mabubu. Linda, unajua mara nyingi nakuambia sitaki kukaa na wewe hapa nyumbani, lakini hautaki kunielewa. Muda wako wa kuolewa umeshafika. Sitaki kukuona hapa. Hivi hauoni aibu? Mume wangu aliongea kwa kumfokea Linda. Nilibaki nimeduaa tena. Shemeji, kwa nini unapenda kuninyanyasa kiasi hiki? Nilikukosea nini mimi? Mbona sasa hii imezidi? Nimechoka. Linda aliongea. Nilizidi kupagawa kama mbwa kichaa aliyelishwa pilipili. Yaani sikuelewa elewa kinachoendelea pale, kwa sababu nilipokuwa nje nilisikia sauti za furaha sana, lakini pale nilipoingia tu mambo yalikuwa yamebadilika. Hivi nyie watu wawili, si ndio nimewasikia mkicheka kwa sauti pamoja sekunde chache zilizopita au? Na inakuwaje ghafla kiasi hiki mnageuza mada badala ya mimi kuingia ndani? Niliamua kuwauliza kwa mshangao. Dada, nadhani utakuwa umesikia vibaya. Nilikuwa naongea na simu muda mchache uliopita. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Patricia. Linda aliongea. Nilibaki na muangalia kwa mshangao. Yaani sura zao tu zilionyesha dhahiri kabisa ulikuwa ni uongo mtupu. Mume wangu kwa muda huu alijifanya amekazia macho kwenye television. Ehe, na vipi kuhusu wewe mume wangu? Niliuliza swali. Na yeye pia alikuwa anaongea na simu, Linda alijibu. Dada, nahisi labda ulikuwa umesikia vibaya. Kitu kama hicho hakijatokea muda huu ndani. Mume wako alikuwa ananifokea tu toka nimefika humu ndani. Halafu wewe unasema umesikia tunacheka kwa sauti tukiwa pamoja. Nashindwa kukuelewa dada kwa kweli. Linda aliongea na kuanza kuondoka. Linda, yani mimi naongea alafu wewe unaondoka. Niliongea. Haya bwana, tuachane na hayo. Na wewe mume wangu, unafanya nini muda huu? Upo nyumbani kweli? Wakati leo ni siku ya kazi. Ukizingatia kwamba sio mwisho wa wiki, useme labda umechoka, una relax na weekend, lakini leo ni siku ya kazi na umevaa hicho kipenzi chako tu mbele shemeji yako. Na kama haitoshi, umekaa sebuleni unaangalia tamthilia za mapenzi. Kulikoni mume wangu? Kuna kitu kinaendelea hapa ambacho mimi sikijui. Niliongea na nafsi yangu. Niliongeza kumuuliza mume wangu. Basi aliamka kwa hasira na kuanza kuongea. Kama unataka marumbano yaishe humu ndani, mdogo wako humu ndani mwambie atoke na akaolewe huko. Mimi nimechoka kukaa naye humu ndani. Binti kubwa zima lipo tu kula kulala. Mimi nishamchoka kukaa naye hapa. Aliongea na kuanza kutoka chumbani kwetu. Bado haujajibu swali langu Aidan. Unafanya nini nyumbani muda huu? Na kwa nini umevaa nguo hizo za aina hiyo mbele ya shemeji yako? Na kama haitoshi, mmekaa na kuangalia tamthilia za mapenzi, kitu ambacho sio kawaida yako Aidan. Nini ambacho kinaendelea? Niambie, nini ambacho kinaendelea? Niliuliza. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa dhambi Kwa mimi kuja ndani ya nyumba yangu na kuvaa chochote ninachokitaka kwa sababu ya huyu mdogo wako aliye kama mchawi mchawi hivi, si ndio? Sawa, usijali, acha niondoke, usio na wasiwasi. Si makosa yangu mimi kukaa ndani ya nyumba yangu. Mume wangu alivaa mavazi yake na kuamua kutoka ndani ya nyumba. Machozi yalinitoka. Kiukweli nilibaki sielewi kinachoendelea. Nilibaki na hasira pamoja na kuchanganyikiwa. Nilishindwa niseme nini mimi. Nini kinaendelea? Hivi haya maneno anayoniambia Linda ni ya ukweli kabisa? Je, wananichezea mchezo kujifanya hawapendani? Lakini nina uhakika na nilichokisikia, sauti ya mume wangu pamoja na Linda zote nazijua. Tena nazijua vizuri. Unajua, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Nilisikia kabisa neno wewe ni mtamu sana mpenzi wangu, kwamba Linda alikuwa anamwambia mtu aliyekuwa anaongea naye kwenye simu. Kweli? Niliwaza sana. Mungu wa mbinguni, naomba ninachokiwaza kiwe kweli. Naomba ukayaonyeshe haya na ukayadhihirishe. Niliongea huku nafuta machozi. Kwa mara nyingine nilimsikia Linda anacheka kwa sauti. Wewe ni mtamu sana mpenzi wangu. Nilimsikia anaongea na simu. Akili yangu ilipoa kidogo hasa baada ya kusikia anaongea hivi. Sawa, hebu acha niamini kama hakuna chochote kinachoendelea baina yao. Acha niamini kwamba labda sikusikia vizuri. Mungu, naomba unisamehe kwa kufikiria vibaya akilini mwangu. Niliongea na kuanza kuelekea chumbani kwa Linda. Linda, nimekupigia simu ndani ya masaa mawili, lakini nashangaa sijui kwa nini ulikuwa hupokei simu. Na umeona kabisa kwamba nilikupigia, lakini cha ajabu haujajisumbua hata kunipigia na kunitafuta kwamba dada ulikuwa unasemaje. Kwa nini lakini? Nilimuuliza huku akijifanya ameshtuka. Samahani da Jenny, muda ulikuwa unapiga simu sikuwa karibu na simu yangu, nilikuwa nimeiacha chaji, na pindi nilipokuja kuona ulinipigia nikashindwa kukutafuta kwa maana nilikuwa sina muda wa maongezi kwenye simu yangu. Nisamee da Jenny. Linda alinijibu hivyo, lakini aliniuliza tena huku akiwa na tabasamu kwamba vipi leo, mbona umerudi mapema muda huu jamani nyumbani? Nimesahau kitabu changu cha mahesabu na unajua kabisa kwamba hiki ni muhimu kuwepo dukani kwangu. Yaani nisipokuwa nacho dukani mambo hayawezi kwenda kabisa. Hebu nenda chumbani kwangu kakichukue pamoja na zile chenchi uniletee. Niliongea na Linda. Linda aliamka na kuanza kuelekea chumbani kwangu. Kwa muda huu naongea nilikuwa nimesimama, basi niliamua kukaa na kujipumzisha kidogo kitandani kwake. Baada ya kukaa nilihisi kabisa nimekalia sehemu iliyoloa, yani ilikuwa kama ina ubichi ubichi hivi. Kwa maana kuangalia vizuri niliona kitu kama mafuta hivi ambayo yalikuwa yamelowanisha shuka zote. Moyo wangu ulienda mbio mithili ya kasi ya treni ya umeme. Ni nini hiki? Mungu wangu. Hili litakuwa ni tatizo. Hizi si mbegu za mwanamume. Nini kimetokea hapa? Nilijiuliza. Linda, sijui kama ninachowaza ni sahihi. Nifanye nini mimi? Nifanye nini mimi? Kwa nini nawaza hivi? Hebu acha nifikirie vizuri kabla hajafika hapa huyo Linda. Kwa sasa nadhani siwezi kufanya chochote kwa maana sina ushahidi wa kutosha. Niliwaza moyoni mwangu. Au labda atakuwa alikuwa anajimaliza mwenyewe, lakini hapana. Hizi ni mbegu za kiume.
Nikiwa na waza hayo, Linda alifika. Kwa pamoja tukaanza kwenda dukani kwangu, huku nikiwa kimya kabisa kama vile sijaona kitu chochote. Akili yangu ilibaki imepagawa kwa kweli. Mungu wangu, ni nini hiki? Kwanza, kwa nini nimerudi nyumbani? Yaani sielewi, ni bora ningebaki dukani. Niliamua kuendelea kuwaza mambo ya biashara yangu na kupotezea kabisa kama vile sijaona kitu chochote. Kwa siku ya leo nilichelewa kurudi nyumbani. Ulikuwa ni usiku sana na kukuta mume wangu tayari kashasinzia. Nilichukua simu yake na kuanza kuipekua. Nilishangaa kukuta password kila kona, kitu ambacho haikuwa kawaida yake. Nilijaribu kuchukua kidole chake labda ingefunguka, lakini haikuwa hivyo. Mume wangu alishtuka baada ya kumshika kidole na kulala tena. Unajua, kwanza huyu mume wangu mara nyingi hapendelei kuweka password kwenye simu yake. Sasa swali ni kwamba imekuwaje ghafla ameanza kufanya hivyo, na ninawezaje kuifungua simu yake, na ni password gani kaweka humu ndani ya simu yake? Nilianza kuwaza sana. Nilijaribu kuweka jina langu, lakini wapi. Niliweka jina lake, lakini bado haikufunguka. Niliweka namba zake za account pamoja na namba zake za simu, lakini bado haikuweza kufunguka. Yaani kila kitu nilichojaribu ilishindikana. Sijui niliwaza nini, lakini ghafla niliwaza labda niandike jina la mdogo wangu Linda, lakini mume wangu huwa anamchukia sana Linda. Sina uhakika kama anaweza jaribu kutumia jina lake kama password. Niliongea huku najaribu kutumia kila njia, lakini zote ziligonga mwamba. Mwisho wa siku niliona pote la pote, wacha tu niandike jina la mdogo wangu Linda. Nilipata mshangao wa mwaka baada ya kuona simu ya mume wangu imefunguka mara tu baada ya kuandika jina la mdogo wangu Linda. Nilichanganyikiwa sana. Kichwa kiliniuma. Nilihisi kama gari imenipitia na kunikanyaga kichwani mwangu. Nilihisi kizunguzungu kwa muda wa dakika kadhaa. Haraka niliitupa ile simu pembeni ili kichwa kipoe kwa joto nililohisi, kwani jasho tayari lilikuwa linanitoka. Nilichanganyikiwa kwa kweli, yaani kichwa kilipata kizunguzungu zaidi ya dakika 20. Nilichukua simu kwa mara nyingine kwa hasira, nikaibamiza katika sakafu kwa nguvu kabisa. Mungu wangu. Nililia machozi. Machozi yalinitoka kwa uchungu juu ya mashavu. Nilichokuwa nakitafuta nishakipata. Hivi huyu Aidan anataka kucheza na akili yangu, si ndio? Ananifanya mimi ni kichaa. Sasa sitamwambia kama nimeona. Ngoja nichukue simu yake na nimwekee kwenye mfuko wa suruali yake. Basi nilifanya hivyo ili akiamka asubuhi nimwambie kwamba aliilalia simu yake, ndio maana kioo kimevunjika. Usiku huu ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Nilijaribu kulala lakini usingizi ulikuwa hautaki kuja kabisa. Niliamua kugeuka upande wa kushoto, ikawa haitoshi, upande wa kulia nako nilihangaika. Niliangalia juu huku nikiwa nalia sana, kwani nilikuwa siamini macho yangu. Hivi kweli Linda ndo ameamua kunifanyia hivi, mdogo wangu wa damu kabisa? Niliwaza sana. Niliamka kunyanyuka na kuelekea kwenye chumba cha Linda ambaye alikuwa amelala fofofo. Nilichukua simu yake na kuanza kuikagua. Niliangalia mawasiliano yake yote, lakini sikuona jina la mume wangu. Nilienda upande wa message, bado sikuona kitu. Sikuishia hapo, nikaenda mpaka WhatsApp na Imo. Pia niliambulia patupu. Nilijua kabisa lazima atakuwa anafuta kila wanapokuwa wanawasiliana. Nilikagua huku nikiwaza kama kweli atakuwa anatoka kimapenzi na mume wangu.
Hakika nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa nini ameamua kunilipia ubaya kwa yote mema ambayo mimi nimemfanyia? Yaani nilijitoa sadaka kwenye maisha yake, alafu ananifanyia hivi. Kweli? Kitu ninachokiwaza ni kweli kabisa. Linda lazima anatoka kimapenzi na mume wangu. Na ndio maana niliona mbegu za kiume kwenye kitanda chake siku ile. Niliwaza, Linda mdogo wangu, naomba usiwe wewe tafadhali. Naomba isiwe kweli. Niliongea mwenyewe huku machozi yananitoka, huku nikiwa nazidi kumwangalia Linda. Nilirudi tena chumbani kwangu na kuamua kujilaza kwenye kitanda, huku kumbukumbu nyingi za mapito ya zamani niliyopitia na mdogo wangu zikiwa zinanirudia kichwani mwangu. Nakumbuka zamani ilikuwa hivi. Dada Jenny, kesho ndo siku ya mwisho kulipia 50,000 ya mtihani wa taifa. Usipolipa mpaka kufikia kesho, matokeo yakitoka huwezi kuona mpaka utakapolipa, na ulipaji huo utakuwa ni wa adhabu, kutakuwa na fine. Kwa hiyo inatulazimu tulipe. Linda aliniambia pindi alipokuwa kidato cha 4 miaka ya nyuma kidogo. Kwa kweli sijui tutafanya nini dada yangu. Yaani natia mpaka huruma na kukosa amani. Darasa zima nimebaki mimi tu ambaye sijalipa. Na vipi itakuwaje endapo hatutalipa? Ina maana sitopata matokeo yangu. Linda aliongea huku analia. Nakumbuka nilikuwa sina hata mia mbovu. Vikazi vya kuwasaidia mama lishe vilikuwa vinatosha kula kwetu. Nikamwambia, usilie mdogo wangu mrembo, usijali. Natafuta njia ya kupata hivyo visenti ili tuweze kulipa. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu, sawa? Basi niliamua kumtia moyo. Mtihani utafanya na matokeo yako utayapata. Mpaka kesho mimi nitajua nifanye nini. Wewe nenda shule, mimi nitajua cha kufanya. Niamini mimi mdogo wangu. Nilizidi kumpa moyo Linda. Nikamwambia, ukienda shule wakikuuliza ada ya mtihani iko wapi, wewe waambie dada yangu anakuja kuileta. Kumbuka niliamua kuishia kidato cha kwanza ili nikupambania wewe mdogo wangu. Kwa hiyo hili halitonishinda. Ila sasa mdogo wangu, kama nilivyokuambia, hakikisha unakazana na masomo, usidanganyike na wanaume, kwani ni wengi watakuja, watakurubuni na kulala na wewe kisha wanakuacha tu. Kwa hiyo kwa sasa waogope wanaume kama ukoma, ni waongo sana. Kesho nitatafuta hiyo 50,000 na nitakulipia ada, sawa mdogo wangu? Niliongea, Linda aliitikia kwa kutikisa kichwa. Sawa dada Jenny, asante sana, na kuahidi sitokuja kukudanganya au kuidharau hiyo kauli yako. Hata kudanganyika na wanaume siwezi dada Jenny. Asante kwa kujitoa kwa ajili yangu. Linda aliongea huku akifuta machozi. Nilimuitikia na kuendelea kumpa moyo. Usijali Linda, mimi nitafanya chochote kwa ajili yako. Wazazi wetu walituacha peke yetu, na niliwaahidi huko walipo nitafanya wajisikie vizuri. Usisahau kuwaombea kila siku, Mungu awapumzishe salama. Sawa mdogo wangu? Niliongea na alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa pamoja na mimi. Okay, tuelekee kitandani basi kulala. Tukaelekea huko kulala huku nikiumiza kichwa ni jinsi gani nitaipata hiyo 50,000 mpaka hapo kesho. Nikawaza huku na kule. Nilikumbuka jirani yetu Mama Pili ana kiduka chake nje ya nyumba yake, na mara nyingi mlango wake haufungi hata usiku akiwa amelala, Na kwa bahati mpaka mahala anapoachaga ufunguo wa dukani kwake na pajua. Niliwaza labda niamke kwa usiku ule ninyate kimya kimya, nikachukua zile funguo na kujaribu kuangalia dukani, labda ningepata kiasi chochote. Linda alikuwa amelala fofofo kwa muda. Ilikuwa ni mida saa 8 usiku. Nilishtuka juu ya kitanda na kuanza kutoka ndani ya nyumba huku nikinyata kwa tahadhari kubwa sana. Linda alikuwa haelewi chochote muda huo. Taratibu nilifika kwenye nyumba ya Mama Pili na kuingia taratibu huku nikielekea mahali ambapo anaweka ufunguo wake wa dukani, ni juu ya TV pale sebuleni. Asante Mungu, zile funguo zilikuwepo. Baada ya kuchukua, nilizidi kutoka kwa tahadhari usiku ule ili niweze kutoka nje mahali ambapo duka lilipo. Baada ya kufika, nilifungua duka kwa tahadhari kubwa. Nilifanikiwa na kuingia ndani. Harakati ziliendelea. Haraka haraka nilielekea kwenye drawer ya kuwekea pesa za mauzo. Baada ya kuangalia na kupekua, kulikuwa na pesa nyingi ambazo nadhani zilikuwa zimezidi hata 300,000. Taratibu nilihesabu kiasi cha shilingi 70,000 na kurudisha kama ilivyokuwa kwa tahadhari kubwa sana. Nilirudi ndani na kurudisha kila kitu kama kilivyokuwa. Nilirudi ndani kwetu huku nikipiga magoti na kumwomba sana msamaha Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi wangu, kwa maana sikuwa na jinsi. Linda lazima asome, sina namna nyingine mimi. Baba, mama, naomba mnisamehe. Toka mmetuacha maisha yetu yamekuwa magumu. Naomba mnisamehe sana. Sina namna nyingine. Tunajaribu kupambania ndoto zetu na kushibisha matumbo yetu. Niliongea nikiwa nimepiga magoti na kulia sana. Mungu, naomba usitupe adhabu yoyote. Ni vile tu tunatafuta namna kuishi. Niliongea. Siku iliyofuata Linda aliamka na kuanza kujiandaa kwenda shule. Niliamka na kumpa kiasi cha shilingi 50,000. Linda, 50,000 hii hapa. Nenda kalipe ada ya mtihani tafadhali. Naomba uende haraka kabla siku haijaisha au muda wa malipo haujafungwa. Tafadhali usichelewe. Niliongea na Linda. Linda akazipokea zile fedha kwa furaha sana. Nikamwambia shika na hii 5,000 upitie kununua vyakula vya kupika kipindi ambacho unarudi kutoka shule. Vitatusaidia japo kutusukuma kwa siku kadhaa. Niliongea huku Linda akiitikia kwa kutikisa kichwa kwa furaha. Asante dada, nakupenda dada Jenny. Linda akaniuliza, dada, umewezaje kupata hela zote hizi kwa muda mchache tu? Nimezipata kwa namna fulani hivi, lakini naomba unisikilize kwa makini. Usije ukajaribu kumwambia mtu yeyote, iwe siri yetu mimi na wewe. Halafu pia haimaanishi kwamba kuiba ni jambo zuri. Hapana, mimi nilifanya kwa kuwa sina jinsi. Kuiba cha mtu ni kinyume cha amri kuu za Mungu. Niliamua kumwambia ukweli mdogo wangu Linda. Linda akanijibu, sawa dada yangu, nimekuelewa. Linda, hii 15,000 iliyobaki tutaenda kununua matunda ili nianze kuuza kwa ajili ya kutusaidia ili siku nyingine tusihangaike. Na kumbuka tunafanya haya pamoja kwa sababu hatuna jinsi. Acha tupambane ili walau matumbo yetu yapate chochote kitu.
Tukipambana vizuri, siku nyingine malipo ya shule hayatotushinda. Niliongea kwa kumwongezea Linda ambaye aliitikia kwa kutikisa kichwa kwa furaha sana. Umetoa mawazo mazuri sana dada yangu. Nakupenda. Linda alizungumza hivyo na mimi nikamjibu kwamba nakupenda pia mdogo wangu. Wewe ndo damu yangu, damu pekee iliyobaki, sina mwingine tena. Niliongea na kumkumbatia mdogo wangu. Wow, ningefanya nini mimi kama sio wewe dada yangu? Linda aliongea kwa uchungu sana na kunikumbatia kwa nguvu. Kumbuka wewe ndio kila kitu kwangu katika huu ulimwengu. Ndugu zetu wote wametutelekeza baada ya wazazi wetu kututoka duniani. Acha tupambane, siku tukifanikiwa watatutafuta tu dada. Ni kweli mdogo wangu. Sasa leo nitakwenda sokoni kununua matunda na kuanza kuuza leo, na wewe ukitoka shule utakuwa unakuja kunisaidia kuuza. Umenielewa mdogo wangu? Sawa dada Jenny. Linda alikuwa na furaha sana, akaamua hata kurukaruka huku akiniaga na kuelekea shule, nami nilitabasamu. Bye Linda. Wewe ndio furaha yangu Linda, na kuahidi nitahakikisha kesho yako inakuwa ni bora. Sijali hata kama nitakuwa nahatarisha maisha yangu, ila yote ni kwa ajili yako. Nilimwahidi mama yangu nitapambana kwa ajili yako, na lazima nitimize malengo yangu au ahadi yangu, kwani nilishaweka nadhiri kwa ajili yako. Nilijiongelesha mwenyewe tu msikilizaji, huku nikiingia ndani baada ya kumuaga mdogo wangu. Na hizo zilikuwa ni kumbukumbu ambazo zilinijia nikiwa kitandani. Machozi yalinitoka sana. Linda, nimefanya mengi kwa ajili yako. Tafadhali naomba usinilipe mabaya. Naomba usinilipize kwa haya unayotaka kunifanyia. Niliwaza sana. Kama ni kweli, hakika sitovumilia. Takuua kwa mikono yangu mwenyewe. Yaani pamoja na yote niliyokufanyia ndio nilipe hivi kweli? Kumbuka, niliacha shule kwa sababu yako. Aise, msikilizaji, niliwaza sana usiku huu kiasi kwamba kichwa kiliko kinaniuma. Mawazo mengi ya kipindi cha nyuma bado yalizidi kunijia. Na kumbuka nilishawahi kugombana na kupigwa vibaya kwa sababu ya Linda. Tena siku ambayo nilimuuliza kwamba Linda, ulikuwa unalia nini? Na mimi nilikuwa naongea huku nakimbia kwa kasi na kumsogelea. Linda aliniambia kwamba dada Jenny, nilipokuwa njiani kurudi nyumbani, kuna wasichana watatu wameniambia mimi ni mchawi, eti niliwaua wazazi wao. Nilipowajibu na kuwaambia kwamba mimi sio mchawi, waliendelea kuning'ang'aniza, lakini nikaendelea kuwasisitiza. Sasa nilipoona wamezidi, nikawaambia sasa ndiyo mimi ni mchawi na nitakuja kuwaua hata wao. Kwa pamoja wakanivamia na kuanza kunishambulia. Basi Linda alivyoongea vile, nilipata hasira sana. Akanipeleka sehemu walipo. Unajua, niliongea kwa hasira huku nikimfuata Linda kwa nyuma. Aliponionyesha kwamba ni wale pale, niliamua kuwashushia kipigo wale watoto. Nikawafundisha adabu. Nilikuwa nawaongelesha kwa kuwafuata huku nikimsukuma mmoja baada ya mwingine. Walikuja na kuanza kunishambulia na kunipiga bila huruma. Muda wote Linda alikuwa amesimama bila kuleta msaada wowote, hata kuwaita watu kuja kusaidia hakujihangaisha na kitu chochote.
Baada ya kupigwa sana na wale wasichana, nikiwa nimelala chini, Linda alinifuata na kunishika mkono. Pole dada yangu, nimekusababishia matatizo, ila kwa wakati mwingine hakikisha una nguvu kabla hujaanza maamuzi ya kupigana. Linda aliongea hii kauli ambayo sijawahi kuisahau mpaka leo. Baada ya kuikumbuka hii kauli, nilijua kabisa kwamba kweli Linda ana roho ya kishetani na hana huruma na mimi dada yake. Sasa sitomuuliza hata mume wangu kwa sasa mpaka niwe na ushahidi wa kutosha, lakini naomba Mungu isiwe kweli. Niliongea tena hii kauli huku machozi yakinilengalenga katika macho yangu. Niliangalia muda, ilikuwa ni saa 10 usiku. Nilifumba macho ili walau nijilazimishe kupata usingizi kwa namna moja au nyingine. Sikujua hata ni muda gani usingizi ulinipitia, kwa sababu niliamka kwa kuchelewa sana. Mume wangu alikuwa tayari kaamka na kuondoka zake. Hivi kwamba hakugundua kwamba simu yake imevunjika? Nilijiuliza mwenyewe huku nikitoka nje. Za asubuhi dada Jenny, umeamkaje? Mimi ndo najiandaa kwenda dukani. Leo naona umechelewa sana kuamka. Linda aliongea. Natumaini umeamka salama. Nimesha kuandalia chakula chako unachokipenda, mihogo ya kuchemsha na kachumbali. Ukishamaliza kula utanikuta dukani, tutaonana baadaye kidogo. Alizidi kuongea na kuondoka. Mimi nilibaki na muangalia. Nilikwenda mezani na kuangalia chakula alichonipikia. Ilikuwa ni mihogo kweli, lakini kwa sasa nilikuwa sina imani tena na Linda, kwani niliamini anaweza kuniwekea hata sumu. Itakuwaje kama atakuwa kaweka sumu humu? Kama ameweza kulala na mume wangu, basi hata kuniwekea sumu anaweza. Si ana roho ya kishetani kwamba anaweza kabisa kama akipata nafasi ya kufanya hivyo. Niliwaza tu akilini mwangu. Sitokula hiki chakula. Hapana, siwezi kupata kifungua kinywa hichi. Niliongea huku nikielekea jikoni. Nilichukua maji na kuweka kwenye sufuria tayari kwa kuweka kwenye gesi ili nichemshe chai. Baada ya chai yangu kuchemka, nilichukua mkate kwenye kabati la jikoni na kuelekea kwenye meza ya chakula tayari kwa kuanza kula ili niende dukani. Ile nakaa tu nikasikia simu ya Linda inaita. Linda kasahau simu leo? Nilijiuliza haraka huku nikikimbia chumbani na kuchukua simu ya Linda. Ilikuwa ni namba ya mume wangu ambayo alikuwa ameisave kwa jina la Shem Aidan. Nikaamua nipokee, ila maneno niliyosikia yaliupasua moyo wangu vipande vipande, yani ilikuwa ni kama nimepigwa na bomu la nyuklia. Hello kipenzi changu, nisamehe sana. Asubuhi ya leo sijapita chumbani kwako kukuona. Ningefanya hivyo dada yako angetuona, na unajua kitu ambacho kingetokea ingekuwa ni hatari sana kwetu. Na kuahidi sasa hivi nitakuwa na kuacha wewe ndio uchague staili ya kufanya mapenzi kitandani ili kuilinda mimba yako. Na kuomba usitoe ujauzito tafadhali. Sitokubali utoe huo ujauzito hata kidogo. Sitojali hata kama tampa talaka na kukuoa wewe. Kwanza ni mgumba na hawezi kunipatia mtoto. Hana maana kwangu. Tafadhali usitoe huo ujauzito. Nitakupa na zawadi ya gari ukinizalia. Nitakupangia nyumba nzuri na kukufungulia duka kubwa zaidi hata ya hilo la dada yako. Yote hayo yalikuwa ni maneno ya mume wangu. Nilianza kushindwa kupumua na kushindwa kujiongoza mimi mwenyewe. Yaani kama mtu aliyechanganyikiwa. Nilivua wigi langu na kulitupa pembeni na kutoka nje huku nikiwa nalia na kupiga kelele. Hapana! Hapana! Aidan, Aidan, Aidan! Ni wewe kweli? Oh Mungu wangu! Niliongea na kuanza kuangua kilio pale pale kwa sauti. Toka lini mmeanza kufanya huu ujinga? Tena ndani ya nyumba yangu? Aidan! Nililia na kushindwa kujizuia kabisa. Hakika nilikuwa nina uchungu sana. Linda, Aidan, no, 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 no. Nini hiki? Ah. Mungu wangu, nisaidie mimi jamani. Nimechomwa kisu cha mgongo na mdogo wangu mwenyewe. Niliendelea kulia kwa sauti. Nilichukua simu ya Linda na kuifungua kwa mara nyingine tena. Nilienda WhatsApp, sikuona kitu tena. Nilifungua Facebook, pia sikuona kitu chochote, mpaka pale nilipokumbuka kwamba Linda ana application ya Telegram. Oh Mungu wangu, niliyoyakuta yalizidi kunichanganya. Zilikuwa ni video za ajabu ambazo walikuwa wanajirekodi wakiwa wanafanya mapenzi na kutumiana kupitia mtandao wa Telegram. Linda alikuwa anafanya mambo maovu na mume wangu, mambo ya ajabu, mambo ya kwenye internet. Vivyo hivyo mume wangu pia alikuwa anafanya kama alivyokuwa anafanya Linda, huku wakiwa watupu, wakifanya mapenzi na kujirekodi. Mazungumzo waliokuwa wakichatishana hawakuwa na mada nyingine zaidi za kunisema mimi vibaya. Walikuwa wananiita mimi mgumba, tasa. Linda alikuwa amenigeuka mimi kweli. Linda, umeniua mdogo wangu, umeniua. Nililia sana. Linda, yani pamoja na kukupambania vile, haya ndo malipo kweli? Yani unanilipa mimi kwa kutaka kuichukua nyumba yangu mwenyewe ambayo nimeijenga kwa muda, jasho na nguvu. Niliongea huku nalia kwa sauti. Kilio changu kiliwashitua majirani wengine waliokuwa wanakaa karibu yangu. Jenny, Jenny tafadhali, fungua mlango, fungua mlango tafadhali. Ilikuwa ni sauti kutokea nje ikigonga mlango. Ilikuwa ni sauti ya Bi Khadija, aliyekuwa ni mwanamke mwenye roho ya upendo sana, na nimeishi naye vizuri sana. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kutoka na kufungua mlango. Ilinibidi nianze kumwambia yaliyonikuta, kwa maana ni mtu mzima ambaye anaweza akanipatia ushauri mzuri sana. Kwa maana kwa sasa akili yangu ilikuwa haifanyi kazi. Kinyonge niliamka na kwenda kumfungulia mlango. Nilielekea mlangoni na kumfungulia mlango Bi Khadija, na taratibu alianza kuingia ndani. Jenny mdogo wangu, mbona unaonekana kama umechanganyikiwa? Kuna shida gani? Aliniuliza. Kwa nini upo katika hali hii? Angalia nywele zako zote umetibua tibua. Nini hiki Jenny? Kama kuna shida yoyote tafadhali naomba nishirikishe mimi, na kuahidi itakuwa ni siri yetu. Mimi sipendi kufuatilia mambo ya watu au kuchunguza, lakini ni kukuangalia katika hali yako jinsi ilivyo. Siwezi nikasema niondoke bila kujua chochote kirahisi tu. Bi Khadija aliongea, nilimwangalia kwa uchungu sana. Nilianza kulia tena. Bi Khadija mama yangu, Linda kaniua. Yaani kanichoma kisu cha mgongo. Yaani kanichana chana na kunigawanya vipande vipande. Yaani himaya yangu yote kaninyang'anya na kuichukua yeye. Utukufu wa Mungu wangu wote kauchukua. Yaani haya yote sikuyajua toka zamani. Nilidhani naishi peponi, kumbe naishi na shetani Jehanamu. Najuta, sijui hata ni kwa nini nilikuja katika huu ulimwengu, kwa maana naona sasa sina maana yoyote.
Ni bora tu Mungu ayachukue maisha yangu kuliko kunipitisha kwenye adhabu ngumu kama hii. Mimi ni mfu ninayeishi. I'm a walking dead. Mimi ni mfu ninayeishi. Ni maiti neto inayotembea. Yaani ni kama chura anayerukaruka juu ya mwiba au anayeruka juu ya majivu ya moto. Haya sio maisha Bi Khadija. Hii sio haki Bi Khadija. Hapa mimi ndo nimefika mwisho, siwezi. Natamani hata kujiua. Siwezi. Bi Khadija aliingilia kati huku analia machozi. Alionekana kuumia sana bila hata kujielewa. Jenny, unaongea nini wewe? Bi Khadija aliuliza. Tafadhali mama, naomba umwambie Mungu aje kuchukua maisha yangu. Sasa ndo kama hivi, mimi nina faida gani kwenye hii dunia? Nafanya nini mama? Niliongea. Unasemaje? Nililia kwa uchungu sana. Maumivu niliyokuwa nayo hakika yalikuwa hayaelezeki. Mdomo wangu ulishindwa kumaliza maneno na machungu niliyokuwa nayo. Nilitamani hata dunia ipasuke ili nizame, kwa maana sikujua naanzia wapi kulitatua tatizo hili. Niliongea huku nazidi kulia kwa uchungu mwingi. Nadhani itabidi nikupe muda utulie kwanza, lakini inabidi twende wote nyumbani kwangu, kwa maana kwa sasa kukaa peke yako sio salama. Usije ukajidhuru we mwenyewe. Bi Khadija aliongea huku anaelekea chumbani kwangu na kuchukua pochi yangu na kunishika mkono. Ongozana na mimi, aliongea huku anachukua simu yangu pamoja na simu ya Linda. Tulitoka na kuelekea hadi kwake. Tulifika na akanikaribisha sebuleni, kisha tukakaa chini. Alikwenda kwenye jokofu lake na kunichukulia maji ya baridi. Nilichukua na kuanza kunywa huku nazidi kulia sana kwa uchungu. Bi Khadija, naomba unisaidie kitu kimoja. Tafadhali, naomba uende dukani kwangu uchukue pesa zote za mauzo walizouza asubuhi hii. Mpe Priska 100,000. Huu ndo mshahara wake kwa mwezi huu. Mwambie tutakuwa na mapumziko ya muda kidogo. Halafu nifungie duka na kuomba sana. Na pia utampa Linda simu yake hii hapa. Niliongea na Bi Khadija ambaye aliamka na kutikisa kichwa. Sawa, nitafanya hivyo. Niahidi tu kwamba hautafanya kitu chochote kibaya. Aliongea nami nilikubali na kutikisa kichwa kwamba nimekubali. Nikasisitiza kwamba sitofanya hivyo na kuahidi. Niliongea huku nafuta machozi. Hebu ngoja nimpigie mama mkwe nimweleze mambo ambayo mwanae kanifanyia. Niliongea na kuanza kuitafuta namba yake na kumpigia. Mama, shikamoo. Niliongea na kuanza kulia tena kwa uchungu.
Hebu toka huko na machozi yako ya hovyo. Utadhani fisi anayelia. Nadhani habari zako unazotaka kunipa ni kuhusu mdogo wako. Ana ujauzito wa mwanangu. We mwanamke mgumba, si ndio? Naongea na wewe. Kiongozi na malkia wa wachawi wewe. Sasa ulitegemea mwanangu angefanya nini sasa? Kama wewe ni mti usio na matunda, kwa nini mwanangu asiende kutafuta miti iliyomea matunda? Mti usio na matunda ndio wewe, chawi mkubwa wewe. Sijui wewe ndio unakulaga watoto hao? Yaani ni bora ubebe virago vyako na uondoke ndani ya nyumba ya mwanangu. Umwache mwanangu I enjoy good life. Kwanza sasa hivi sitaki hata uwe mkwe wangu. Yaani wewe ni mwanaume uliyevaa sura ya mwanamke. Yaani huwezi kuzaa na unathubutu kujiita mwanamke mwenyewe eti mwanamke nimeolewa. Inabidi uanze kujionea aibu.
Hata wewe mwenyewe kwa kukaa miaka 6 mfululizo bila kupata hata mtoto. Mwanamke wa hovyo sana kabisa. Kwanza inabidi umshukuru sana Mungu Aidan kwa kukuvumilia mwanamke kama wewe muda wote huo. Pumbavu mkubwa wewe. Leo ndio iwe mwanzo na mwisho kunipigia katika namba yangu. Tafadhali jiepushe kabla hujapigwa radi.
Mama mkwe aliongea maneno yote hayo kabla hata mimi kusema chochote na kukata simu pale pale. Nilibaki nimeduaa msikilizaji, kama mtu aliyepigwa shoti. Machozi yalinishuka mashavuni mwangu na nilishindwa kabisa kujizuia mimi. Jenny, maisha yangu atakuwaje? Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayoitwa Usaliti wa Mdogo Wangu. Mtunzi akiwa ni yule yule Innocent Saimon Ngogo. Msimulizi wako ni mimi Emmanuel Chilimo. Instagram, TikTok na Facebook unapatikana kama imadboss_tz. Hakikisha umesubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu hapa kupitia Emotional Walls, simulizi za sauti. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Tutakuja kufahamu mengi, ni kitu gani ambacho kitajiri mara baada ya Jenny kumpigia mama mkwe kumweleza hali halisi nyumbani kwake, lakini majibu aliyoyapata ndio kama hayo, majibu ya fedheha, majibu ya kukatishwa tamaa, majibu ya kuumizwa yakitoka kwa mama mkwe, yaani mama yake Aidan. Kwa heri na karibu tena.